Hey, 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 hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Africa TV, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu kizuri kinachoendelea kijulikanacho kama Nafahatu Ramadhania, kwa maana ya mazuri yaliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Itakuwa si vizuri kama tutazidi kuangalia mazuri katika Ramadhani bila kuangalia vipengele muhimu ambavyo ndivyo ambavyo vinaweza tukasema ni masharti katika masharti ya kukubalika kwa ibada yoyote ile. Masharti hayo si mengine isipokuwa ni nia, na jambo la pili, sharti la pili ni ikhlas. Kwa maana kuwa na nia katika jambo na kisha vile vile katika jambo hilo liwe na mutabaati ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naam, katika Qur'an al-Karim kuwa na ikhlas, Allah amesema katika suratu Al-Bayyina aya ya 5 kwamba wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, kwamba walikuwa kabla yetu Bani Israila, Wakristo au na Mayahudi kama ambavyo tunawafahamu kwa hivi sasa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuamrishwa illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, hali ya kuwa kumtakasisia Mwenyezi Mungu dini yake, kwa maana ya kwamba wamwabudie yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote. Huu ni msingi na ni sharti kubwa kabisa la kwanza la kuweza kukubaliwa kwa ibada. Walikuwa kabla yetu walipewa sheria, walipewa vitabu, walijiwa na manabii. Kwa hivyo walipaswa waangalie yale yaliyomo katika vitabu vyao, nini wanaamrishwa, na katika hikma na busara za manabii wao nini ambacho kilikuwa kinawaongoza katika kuelekea katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la msingi la kwanza kabisa lilikuwa ni ikhlasu nia, kwa maana ni kumtakasishia Mwenyezi Mungu nia, kwa maana ya kwamba unapofanya ibada yoyote ile uliyoamrishwa na Allah kupitia kwa hawa mitume wake, ilibidi uifanye kwa ajili ya Allah peke yake, usimuingize mwingine ndani yake katika kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anatukumbusha sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ambao sasa umehuisha na kuchukua yale ambayo waliletewa walikuwa kabla yetu, wakayadharau, wakayatupa na kuyaacha. Sisi leo hii alhamdulillah, kwa kadri kubwa kabisa tunajitahidi kuyachukua sasa hayo na mengine ya ziada ambayo yamepewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio tunafundishwa katika somo hili la kwamba ni jinsi gani ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwabudu. Na ndio maana yake ndani ya somo hili la ikhlasu nia tunapata somo muhimu kabisa, somo la tauhid. Somo hili ni somo la kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo miongoni mwa ibada kubwa ambazo tunatakiwa kumpokesha kwazo Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada hii ya nguzo ya nne ya saum. Katika nguzo za Uislamu nguzo ya nne ni as-saum. Kwa hiyo hii ni nguzo ambayo tunatakiwa sisi tukitekeleza ibada hii basi tuifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusifanye kwa ajili ya kutaka kusifiwa na watu, au tusifanye kwa ajili ya tu pengine kutaka miili yetu ikae vizuri, kwa sababu kuna watu wengine wanashauriwa na madaktari, na ni kweli, kwa sababu tiba hii, ibada ya saumu ni moja katika ibada nzuri sana ambayo inautengeneza mwili wa mwanadamu, na hasa sasa akiwa Muislamu anakuwa anapata mambo mawili kwa wakati mmoja. Anakuwa anapata kwamba ni ibada, kwa hiyo ana thawabu ambazo ameziandaa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile anapata mwili wake kuwa ni murua na msafi kabisa. Kwa hiyo tunapotekeleza ibada hii, kwanza ujue ni kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni ikhlasu nia lillahi subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndio anayesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwa maana kwamba enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga, mmelazimishiwa kufunga kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Ndio pale tukasema ya kwamba wale waliokuwa kabla yetu hali kadhalika waliamrishwa ibada mbalimbali, na miongoni mwa ibada walizoamrishwa, kumbe hata saumu hali kadhalika waliamrishwa wafunge. Lakini cha muhimu cha kufahamu ni kwamba vile walivyoamrishwa wao na pengine tulivyokuja kuamrishwa sisi, inaweza kuwa kuna kaifia au namna fulani ya kufunga tofauti fulani hivi, kama athari ambazo tunazisikia kwa wao kwamba wao wanafunga siku 40 kama inavyosemekana, ingawa wengi wao hawafungi wala hawana taratibu wala shuruti wala arkan, maana yale zile nguzo au masharti ya ibada yenyewe wamepotelezea mbali. Kwa hiyo wakapotea kwa sababu ya kuacha hayo mafundisho ya Mola wao. Lakini na sisi tumeamrishwa sasa. Kwa hiyo baada ya kuamrishwa sisi, tunatakiwa tuishi katika ule mfumo ambao ametuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia sasa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiyashika vizuri haya, basi kwa hakika sisi tutakuwa katika umma uliokuwa ni mbora, na tayari Mwenyezi Mungu alitusifia ndani ya Qur'ani kwamba ninyi ni umma bora, mmeletwa kwa ajili ya kuwaongoza watu, kuamrisha watu mema na kukataza mabaya, kwa sababu wao wametelekeza. Kwa hiyo muhimu, ibada hii ya somo ni ibada ambayo kama tulivyosema imefaradhishwa na Allah, na aya ndio hiyo tumetangulia kuieleza, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaeleza katika Uislamu. Uislamu una nguzo tano, nguzo moja nne kabla ya mwisho ni nguzo ya somo. Kwa hiyo yote hizi ukiangalia ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni elimu ya Mtume Muhammad, mafundisho ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapoifanya uifanye kwamba wameamrisha hao. Kwa hiyo baadaye pengine katika kufunga hali kadhalika unajikuta unapata faida nyingine ambayo ni faida ya siha. Mwili unakuwa mzuri, afya yako inapendeza, unakuwa maridadi kabisa, kwa sababu kama watu wenyewe wa tiba au madaktari wanavyoeleza, wanasema mtu anapokula miezi 11 basi kuna baadhi ya fadhalati, baadhi ya vyakula katika mwili kama mafuta mafuta fulani au sumu sumu fulani zinakuwa zinaingia katika mwili, na hizi hazitoki isipokuwa kwa mtu anatakiwa afunge au atumie madawa ya kuingia tumboni, alafu pengine akaingia akaendesha akatokwa na uchafu tumboni kwa njia hiyo, basi pengine ndio inaweza ikamsaidia kidogo, lakini bado hata hivyo hapati fadhila mtu ambaye pengine atatumia dawa ili mwili wake uwe vizuri. Lakini kwa Muislamu, kwa sababu hii ni dini ya Allah ambayo ametuumbia sisi, ametuumba sisi Allah kwa dini hii, kama alivyosema katika Qur'ani, fa aqim wajhaka, akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia nini? Fa aqim wajhaka lidini hanifa fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Kwa maana Muhammad, elekeza uso wako na akida yako na maamrisho yako na mawazo yako yote katika dini ya maumbile. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, dini ya kimaumbile ambayo Allah amewambia watu katika dini hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anatutambua na ndio ametuumba sisi, anajua kitu gani cha kutufanya sisi tuwe katika afya nzuri. Kwa hiyo ndio akatuletea ibada hii ya saum. Alhamdulillah. Kwa hiyo ukifanya hivi, kwa maana ya kujua ni amri ya Allah, kwa hiyo moja kwa moja unapata ikhlasu nia, unakuwa umemwekea Mwenyezi Mungu nia hii kwamba mimi ninafunga kwa ajili yako ya Rab. Na hii inatokana vile vile na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, hadithi kutoka kwa an Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu aliposema, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika kila mtu atalipwa kutokana na nia yake na mtu atalipwa kutokana na kile ambacho amekukusudia. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, kama yule ambaye atakuwa amehama wakati mtume anatoka Maka kwenda Madina, ndio alizungumza hadithi hii kwamba ikiwa mtu anatoka Maka anakwenda Madina lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi malipo yake atalipwa kwa sababu yeye amefanya kwa ajili ya Allah na mtume wake, maana kuinusuru dini yake. Waman kanat hijratuhu lidunya au imra'atun yankihuha, fahijratuhu ila ma hajara ilaiha, ama yule atakayekuwa amehama nia yake na mawazo yake, anahama kutoka Maka kwenda Madina, lengo lake akapate huko biashara, akanunue, akauze, alafu apate faida, au akapate mwanamke mzuri kule Madina, alafu amuoe, kisha endelee na maisha yake ya kidunia haya, basi fahijratu ila ma hajara ilayhi, kwa maana atalipwa kile ambacho alichokuwa amekikusudia. Hadithi hii imepokea Imamu Bukhari na Muslim katika sahihi zao, kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia hilo jambo la kwanza kabisa katika misingi na masharti ya kukubaliwa kwa ibada yoyote ni mtu kuwa na ikhlasu nia. Jambo la pili ili ibada iweze kukubalika ni almutabaa, kwamba lazima mtu awe ni mwenye kufanya nini? Kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni sharti muhimu kabisa. Na baadhi ya ulama kama tulikuwa naye Sheikh Muhammad Abdul Wasabi al-Yamani, huyu Myemen huyu, katika kitabu chake tuliwahi kukipitisha katika television yetu hii kinachoitwa Al-Qawl Mufid fi Adilati Tauhid, kwa maana kauli yenye faida katika misingi ya tauhidi. Alimeiangalia tauhidi, kufanya istiqra, kufanya katika kule kupembua, katika kupembua Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanagundua vitu mbalimbali kwamba katika somo fulani ili tuweze kulielewa tuligawanye katika mafungu kadha wa kadha wa kadha, kutokana na haya mafuhumu ya hizi aya na mafuhumu ya hizi hadithi, ili lifahamike vizuri, basi wakagawanya, ndio wakagawanya tauhid. Somo la tauhid unalipata ndani ya Qur'ani kwa ujumla wake, lakini ili mwanafunzi wa kawaida, mimi na wewe ambao tunajifunza, ambao hatuna ule upeo waliokuwa nao masahaba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazungumzisha, hatutaweza kuifahamu jumla jamala namna hii tu tauhidi, inabidi tuwepesishiwe. Kwa hiyo wanachuoni rahimahumullah wakasema tauhidi imegawanyika katika vigawanyo vinne. Cha kwanza ni tauhidi rububia, tauhidi uluhia, tauhidi al-asma wa sifati, kwa maana tauhidi al-uluhia au tauhidi al-mutabaa. Kwa hiyo Sheikh Muhammad al-Wasabi huyu akasema hivyo kwamba tauhidi baada ya kuwa wanachuoni waliomtangulia, wanachuoni wakubwa, wameweza kuigawanya katika vigawanyo vitatu tauhidi, lakini yeye na yeye vile vile katika kupekua na kabla hata kuitangaza na kuifahamisha watu kwamba kuna tauhidi nyingine, akawaambia na tauhidi al-mutaba. Kwa hiyo tauhidi hii ni tauhidi, maana yake ni ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kama ambavyo sisi hatumwabudu mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi na kwa hakika tumfuate mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ibada zote ili zikubalike, basi iwe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezifundisha, na miongoni mwa ibada hizo ni ibada ya saumu hii ya Ramadhani na saumu za sunna. Kwa hiyo hizi nazo lazima katika kule kufunga kwake tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopokea mwezi, alivyokuwa ndani ya Ramadhani, anafunga vipi, anafuturu vipi, ibada zake ndani ya swala. Basi kwa hakika tutakuwa ni wenye kufanikiwa vile ambavyo tutaishi kulingana vile vile na haya masharti mawili. Kwa hiyo kwa wakati huu na kwa siku yetu hii tumependa kukumbusheni miongoni mwa nafahati Ramadhania ni kuwa na kitu kinachoitwa ikhlasu nia, na kitu cha mwisho cha pili yake ni kuwa na mutabaa, kwa maana kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ibada yetu hii iweze kukubalika biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutashia hapo kwa leo mpaka tutakapokutana tena kwa mara nyingine. Tunasema subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.